Labda tuseme tu kwamba dira ni kiongozi wa miongozo yote, ndio dira. Sasa basi dira ni nini? Kwa maoni yangu, na nafikiri Makamu wa Rais pia amegusia, dira ni maono, vision ya nchi au ya taifa au jamii au watu katika ujumla wao. Ndio dira, ni maono yao wanapoangalia mbali, wana maono gani kuhusu nchi yao, kuhusu jamii yao, kuhusu taifa lao. Maono ya aina ya nchi wanayotaka kujenga, wanayotamani. Kama nilivyosema. Kwa hivyo dira haina muda maalum wala haina makadirio kama bajeti au malengo kama mpango, kama mipango. Dira inashawishi watu. Dira inawa-inspire watu. Dira inawapa matumaini watu. Mfano bora ya dira iko kwa historia yetu yenyewe. Mfano bora ya dira ni Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ilikuwa ni dira, sio mpango wa maendeleo, sio tunu, ilikuwa dira ya nchi. Katika Azimio, wananchi wa Tanzania walidhamiria kujenga nchi ya kijamaa, nchi ya usawa, nchi isiyo na matabaka ya wafanyakazi na wafanyiwa kazi, nchi isiyo na unyonyaji, ukandamizwaji na utesaji, nchi inayojitegemea, nchi inayojitawala na kufanya maamuzi yake yenyewe. Hii ilikuwa ni dira na wala haikuandaliwa na wataalamu. Sasa nije kwenye jambo ambalo hatulizungumzii sana, lakini kwa upande wangu naona muhimu sana. Mtazamo wa kifalsafa nyuma ya Azimio la Arusha ulikuwa rahisi, ulikuwa simple sana, lakini yenye maana ya kina, profound meaning. Falsafa ya Azimio ilizama kwenye msingi wa binadamu wote ni sawa. Binadamu wote ni sawa. Sasa hakuna mtu anayeweza kupinga hiyo. Lakini usawa wa Azimio ni tofauti na usawa unaozungumziwa, usawa mbele ya sheria, usawa kuzaliwa, usawa wa nafasi, equal opportunity, sio usawa unaomaanishwa na Azimio. Kuna makala aliyoandika Mwalimu, nafikiri kama mwaka wa 1960, Tarehe haijulikani na wala haijawahi kuchapishwa. Sisi katika Kawazi la Mwalimu tulichapisha. Mwalimu ananukuu tamko la uhuru wa Marekani ambayo inaanza kusema kwamba binadamu wote wamezaliwa sawa. Mwalimu akasema hapana, sio sahihi. Akarekebisha, akasema ingawa binadamu wote hawakuzaliwa sawa, lakini tunataka tuwe na usawa wa binadamu. Kwa nini akasema hivyo? Akasema hivyo kwa sababu tukiangalia tu binadamu wote sio sawa. Binadamu wote sio sawa. Wanatofautiana kimaumbile, wanatofautiana kwa tabia na hulka zao, wanatofautiana kwa jinsi yao, wanatofautiana kwa rangi, kabila na kadhalika. Kwa binadamu wote sio sawa. Na kwa kweli dunia ingekuwa ni mahala boring sana kama binadamu wote wangekuwa sawa. Uzuri wa jamii ni kwa binadamu wote sio sawa, tuko tofauti. Ndio uzuri wake, ndio uzuri wake. Ni jambo la kusherehekea. Sasa kwa nini tunasema binadamu wote ni sawa? Tunasema binadamu wote ni sawa katika utu wao, katika ubinadamu wao. Katika utu wa binadamu hawatofautiani hata kidogo. Utu wa binadamu mmoja hautofautiani na utu Mheshimiwa Kitila sio bora kuliko utu wa Mheshimiwa Issa. Maana tuko binadamu sote tuna utu na utu wetu ni sawa. Ndio maana ya usawa wa binadamu. Tuko sawa kwa utu wetu. Hakuna binadamu mmoja akiwa na utu zaidi ya binadamu mwingine. Utu wa binadamu hautofautiani, hauhitilafiani. Baada ya maelezo machache haya ya maana ya dira, nije kwenye sehemu yangu ya pili, yaani historia fupi ya mipango nchini. Kama kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza vizuri sana haya mambo, kwa hiyo mimi sitatumia muda mwingi sana. Pia kutokana na ufinyu wa muda sitazungumzia mafanikio na mapungufu wa mipango, lakini kwa jumla niseme kwamba katika nchi yetu na nchi nyingi za Afrika tumekuwa